Mengineyo ambayo ni ya wale waraibu wa shisha. Manake watu watatu walikamatwa usiku wa kuamkia leo kwenye operesheni dhidi ya matumizi ya shisha iliyoongozwa na mamlaka ya kitaifa inayoongoza kampeni dhidi ya matumizi ya dawa za kulevya NACADA. Kwenye operesheni hiyo iliyoongozwa na mkurugenzi wa utekelezaji NACADA James Koskei kwa ushirikiano na polisi hapa Nairobi, zaidi ya bonga 50 za shisha zilinaswa, huku msako huo ukilenga maeneo mawili maarufu ya burudani ya Al Fakir Lounge na Embassy Club katika maeneo ya Mirema Drive na Roasters mtawalia. Operesheni hii ni moja ya kampeni inayoendeshwa na NACADA ya kuhakikisha marufuku ya mwaka 2017 kupinga matumizi ya shisha inatekelezwa nchini. Washukiwa waliokamatwa kwenye zoezi hilo wanatarajiwa kufikishwa mahakamani kujibu mashtaka.
So we are here at Embassy and we were able to get 41 shisha bongs and 56 assorted pieces of flavors. We have also come from Al Fakir, just around here, and where we were able to get 10 shisha bongs. In total, we have today netted 51 shisha bongs, 56 assorted flavors of different flavors, assorted paraphernalia that is used to make shisha, and also 3 suspects that we have been able to arrest, and they'll be subjected to the legal redress. And I want to give caution to all the other facilities and outlets within Nairobi and the country at large that their days are numbered.
Kwa miaka hivi karibuni uvuvi